Karibu tena Simulizi Zone, simulizi za historia za makabila. Leo tumekuandalia historia, asili na utamaduni wa kabila la Wandamba kutoka Morogoro. Kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo ili uwe wa kwanza kupata makala zetu tunapoziweka. Asante. Wandamba ni kabila la Tanzania wanaoishi kiasili katika mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilombero, hasa katika mji wa Ifakara pamoja na vijiji vya Mofu, Ruipa, Mbingu, Mngeta, Merera, Chita, Mlimba, Ngombo na Biro. Kulingana na historia na tafiti za kihistoria, koo za kwanza za Kindamba ziliishi katika eneo la Biro ambapo kulikuwa na kanisa la shule. Ikumbukwe kipindi hicho wilaya ya Kilombero ilitambulika kuwa ni wilaya ya Ulanga. Kabila la Wandamba kwa kawaida ni wakulima wazuri wa zao la mpunga, pia ni wavuvi wazuri. Na siri mojawapo ya Wandamba, kama amekutembelea nyumbani kwako, mpikie wali. Kabila hili ni maarufu sana kwa kupenda wali, na ndiyo maana hulima sana mpunga kuliko zao jingine. Kama tulivyosema hapo awali, Wandamba hupenda sana samaki. Huweza kumla samaki bila kutoa miiba. Miiba hutoka yenyewe pembezoni mwa mdomo. Watani wa kabila hilo wakiwemo Wangoni, Wambunga na wengine hupenda kuwatania kuwa kamwe huwezi kushindana na Mndamba kumla samaki mwenye miiba mingi kama pelege na wengine, lazima Mndamba atakushinda tu. Wandamba hupenda kuishi pembezoni mwa mito mikubwa katika bonde la Kilombero kama vile mto Kilombero, mto Mpanga, mto Furua na mingine mingi ya Morogoro. Hiyo yote ni kutokana na vyakula vyake anavyopenda kama mpunga kulimwa bondeni. Pia samaki hupatikana katika mabonde na mito hiyo. Kwa kawaida bonde la Kilombero hufurika sana maji hasa katika miezi ya Januari hadi Machi hadi Aprili katika mvua za masika, hivyo kukwamisha usafiri. Ila kwa Wandamba wana usafiri wao maarufu julikanao kama mitumbwi. Ni msaada mkubwa hasa kama mafuriko yameingia usiku, Mndamba huhamisha familia yake kwa usafiri huo. Licha ya mtumbwi, pia hata nyumba zao ni za kujikinga na mafuriko, kwa kuwa wanajua wanaishi katika maeneo ya bondeni kwa kufuata ardhi yenye rutuba kwa ajili ya kilimo cha mpunga, pia uvuvi wa samaki. Kutokana na hilo, Wandamba wana nyumba za maeneo hayo maarufu kama ringo. Ringo ni nyumba ndefu iliyojengwa kwa miti mirefu kama nyumba ya ghorofa moja, hivyo husaidia kuepuka mafuriko ambayo hukaa kwa wiki au kuendelea. Ringo hujengwa kwa miti imara, hivyo ni vigumu kuanguka. Kijana wa Kindamba sharti ajue kuogelea kwa sababu asilimia kubwa ya shughuli nyingi huzifanya katika mto kama vile kuvua samaki, kusafiri, kuoga na kadhalika. Kwa upande wa ngoma, Wandamba wana ngoma nyingi sana. Ngoma kubwa zipo za aina mbili na hupigwa katika matukio tofauti, nazo ni lindemba na sangura. Lindemba ni ngoma ya Kindamba. Ngoma hii hupigwa katika misiba hasa wakati wa pombe, marehemu 40 na kadhalika. Pia endapo marehemu ataacha wosia kuwa endapo atakufa ataomba apigiwe ngoma hiyo wakati wa mazishi yake, ndugu hufanye hivyo. Kwa kifupi, lindenda ni ngoma ya kuomboleza msibani katika kabila la Kindamba. Sangula ni ngoma ya Kindamba ambayo hupigwa katika sherehe, sikukuu mbalimbali, haswa katika kipindi cha mavuno mwezi wa 6 kuendelea hadi Disemba. Kwa kuwa asilimia kubwa ya Wandamba ni waumini wa makanisa ya Kikristo, hasa kanisa Katoliki kama Krismasi, mwaka mpya, kipaimara, ubatizo, ndoa, sikukuu ya wakulima na kadhalika. Sangula ndiyo siku ambayo hupigwa. Kama unahitaji ngoma hii pendwa, basi nakusihi kujiandaa na kuandaa pesa kuwalipa wachezaji wa ngoma hiyo pamoja na wapigaji wa ngoma na filimbi, manyanga. Kikosi cha ngoma ya Sangula huwa na watu zaidi ya 10. Pia utapaswa kuandaa chakula cha kutosha, pia pombe za kienyeji kama vile pombe ya mpunga, pombe ya mahindi maarufu kama komoni na ulanzi. Kwa upande mwingine, Wandamba hupendelea kuzungumza, ni mahodari kuzungumza. Ukimpa nafasi ya kujieleza anajieleza. Pia 90% sio washari. Wandamba hupenda ugomvi, ni wakarimu, ila pindi anapoona ameonewa hufuata sheria, na endapo atakosa haki hushirikiana katika kutafuta haki. Wapo tayari kuanzisha vurugu kubwa za kikabila. Matukio mengi hasa katika wilaya hii yanajieleza juu ya kabila hilo na makabila ya wafugaji, hata na serikali inajua. Kwa upande wa wanawake, mwanamke wa Kindamba hujifunza kazi mbalimbali kama mapishi, kulea watoto, kilimo. Wanawake wa Kindamba ni mahodari kwa kutwanga pepeta, ambapo ni kitafunwa maarufu katika jamii hiyo. Pia ni wachapakazi hasa katika kilimo cha mpunga. Pombe ya asili ya Kindamba ni pombe ya mpunga. Pombe hiyo hutengenezwa kwa zao la mpunga. Pia pombe ya mahindi maarufu kama komoni, ulanzi na mnazi wenyewe ndiyo pombe kubwa wanayotumia Wandamba.
Wandamba pia wanapatikana katika maeneo mbalimbali katika nchi ya Tanzania, takriban katika vijiji vyote hapa nchini. Lugha yao ya Kindamba ambacho kinafanana sana na Kimbunga na Kipogoro, lugha ya Wapogoro wanaoishi katika wilaya ya Ulanga, hivyo inathibitisha kwamba asili yao ni moja. Upande wa dini, wengi wao ni wafuasi wa Yesu Kristo katika kanisa Katoliki. Mwaka 1987 Wandamba walikadiriwa kufikia 79,000, mbali ya Wambunga waliokuwa 29,000. Ni maarufu kwa kupenda kula wali na samaki hata mwaka mzima. Huu ndio mwisho wa makala yetu kwa leo. Kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindapoziweka. Asante.